Baada ya aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza kung'atuliwa mamlakani na mahakama kuu kuidhinisha uamuzi huo siku ya Ijumaa, sasa Reverend Isaac Mutuma na aliyekuwa naibu wake amekula kiapo asubuhi ya leo na kuwa gavana wa nne wa kaunti ya Meru.
I, Honorable Isaac Mutuma M'Ethingia, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County, and I shall diligently discharge my duties without fear, favor, affection, ill will. So help me God.
Katika hotuba yake ya kwanza kama gavana, Mutuma amesema kuwa jukumu la kwanza ni kurejesha heshima na uwiano katika kaunti ya Meru ambao umepotea kwa muda mrefu, akiwafikia viongozi wa kisiasa na pia matabaka mbalimbali ili kuleta umoja miongoni mwao, hasa ikizingatiwa mgawanyiko uliokuwepo.
We all know that our county is facing many divisions among leaders. As your new governor, my first and most urgent task is to restore the peace and cohesion that is the bedrock of progress. I will reach out to all leaders, elected, nominated, appointed, religious leaders, community elders, and even those in business sector. Together, we shall forge a united front for the betterment of Meru. I will engage you, the people, directly and indirectly through your elected representatives. We must come together, not as factions, but as one Meru, one people. Together, we will restore the glory of Meru.
Aidha, ameahidi kuwa atawekeza juhudi zaidi kuhakikisha kuwa kaunti ya Meru inanufaika na maendeleo yaliyokwama kwa muda kama vile uimarishaji wa afya, ujenzi wa barabara na pia kuboresha utalii.
Executive will work hand in hand with the County Assembly and the County Public Service Board to ensure that the challenges in our medical facilities are promptly resolved. Gradually, we shall also set out specific facilities as centers of excellence in promotion of health tourism in Meru County. Gradually, we shall also set out specific facilities as centers of excellence to promote health tourism in Meru County, which will earn the county more revenue. I will also work with community health promoters to ensure preventive and promotive health and at the community level to reduce the cost of curative health care.
Baadhi ya viongozi kadhaa akiwemo gavana wa zamani Kiraitu Murungi na aliyekuwa seneta Mithika Linturi wamedokezea jinsi kaunti ya Meru ilizamia katika siasa chafu na kwamba wakati umewadia kuiokoa.
We will come back to Meru because Meru is where we belong and Meru is our business, and now Meru is more peaceful, and I believe going forward Meru itakuwa better kuliko vile imekuwa.
Fredrick Wambua, Undugu TV.